Wanawake wametakiwa kutoa ama kujitoa kuchangia mahitaji mbalimbali ya familia badala ya kuwaachia wanaume pekee jukumu hilo.
Ni hafla ya mwanamke na familia ambayo imeandaliwa na chama cha wafanyabiashara mkoa wa Geita TWCC ikishirikiana na shirika la Gesuo. Lengo hasa ni kuzungumza nafasi ya mwanamke kwenye familia na hasa anapokuwa anawajibika na shughuli mbalimbali na nini ni mchango wake ndani ya jamii inayomzunguka.
Wanawake tumekuwa wachoyo na malalamiko mengi sasa hivi, wanaume nao wanalalamika, nadhani wako mbioni kufungua haki za wanaume, kwa sababu wapo wanawake wanafanya kazi, wanafanya biashara, lakini hata yale mahitaji ya madogo madogo ya mwanamke anaenda kumwomba mumewe. Uongo kweli?
Kweli. Wanawake wametakiwa kuonyesha upendo kwa kusaidiana, ambapo TWCC imefanya harambee ya kuwachangia wanawake ambao bado hawajafanikiwa kiuchumi na wako pembezoni.
Lakini mimi hiyo ndio 40 50.
Na hapa aina ya harambee inayofanya ni kukata keki, na kila kipande cha keki mwanamke anakula kwa kutaja kiwango anachochangia kumwezesha mwanamke mwenzie ili aweze kupiga hatua.
Kwa utashi wao na kuona jinsi gani kwamba kina mama tukikutana pamoja tunaweza kupata suluhu ya pamoja, basi wakafanya hii hafla fupi kuweza kuwagusa wakina mama hawa uliowalisha keki.
Hicho kitanisaidia katika maisha yangu mimi na familia yangu. Ni mimi mama mjane niliondokewa na mume wangu na changamoto ya kiuchumi. Ninashukuru sana kwa msaada waliotoa kwa ajili yangu.
Aidha, wanawake wametakiwa kuendelea kushikana na kupeana fursa, kwani maendeleo ya mwanamke ni chachu kwenye familia na jamii kwa ujumla.
Jiangalie kwa viwango vikubwa. Jinsi unavyojiangalia wewe ndivyo na wengine watakavyo kuona. Ukijiangalia kwa unyonge, watu watakuona ni mnyonge. Ukijiangalia kwa ujasiri, utaonekana wewe ni jasiri. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, tutumie nafasi hiyo, kwa sababu tumeshaona wako wenzetu masupa ameweza, na kila mtu aondoke kifua mbele akijiamini kuwa na yeye anaweza kama wengine.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Serikali imeshauriwa kuchukua hatua za kukabiliana na kupunguza kwa mapato.